Mtazamaji wa HabariKwanza, nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Mbwana Ally Samatta Samago amerejea nchini baada ya kumalizika kwa msimu wa ligi nchini Belgium, ambapo aliisaidia klabu yake ya KRC Genk kutoa ubingwa wa ligi nchini humo, huku yeye akiibuka mshindi wa pili wa tuzo za ufungaji bora akiwa na mabao 23 huku wa kwanza akiwa na mabao 25. Lakini pia alijitwalia tuzo mbalimbali za ligi pamoja na za klabu. Viongozi kadha wa serikali wakiongozwa na waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Harrison Mwakyembe walikuwepo katika uwanja wa ndege Dar kumpokea Sammata licha ya kuwasili usiku mzito. Dr. Mwakyembe amesema Sammata anawakilisha vizuri Tanzania kimichezo nje ya nchi. Serikali inajivunia Sammata na ni mfano wa kuigwa na vijana wengine ambao wanatamani kucheza soka katika nchi za nje. Uongozi wa Bodi ya Utalii Tanzania kwa niaba ya Waziri wa Utalii na Maliasili Hamisi Kigwangalla umemtangaza Mbwana Sammata kuwa balozi wa utalii baada ya kutua Bongo. Sammata alivalishwa shuka la Kimasai kama ishara ya bodi hiyo ya utalii kumtambua rasmi kuwa balozi wa utalii nchini. Mbwana Sammata mwenyewe anasema ndoto yake ya kwenda kucheza soka katika nchi ya England bado iko pale pale. Sammata anasema akiwa mdogo ni miongoni mwa watazamaji wa ligi ya England, alikuwa miongoni mwa watazamaji wa England kupitia vibanda umiza, lakini leo hii anatamani sana kwenda kucheza katika ligi hiyo, kwani ndio ligi bado ambayo inamvutia. Mtazamaji wa HabariKwanza, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu hii ya HabariKwanza ili uwe wa kwanza kujipatia taarifa mbalimbali tunazokuletea.